Na tumeona kifo kinaitwa ni usingizi, na ndiyo ikapelekea kuona ya kwamba tukapata visa vya watu mbalimbali, na nikawaambia nitawapa kisa cha mtu anaitwa Bwebumbe kwa habari ya kifo, fufuo, mizimu na mashetani. Biblia inaita kufa ni kulala usingizi. Nikamwambia alikuwa mzee mmoja hapo katika maeneo ya Wakerewe hapo akiitwa Bwebumbe, na alifuga ling'ombe lake likubwa, kwamba mtu atakayechukua ng'ombe huyu atamzika siku akifa. Na kijana mmoja, vijana wasiopenda kufanya kazi wanapenda mtelezo, kitonga. Halo? Wale vijana wanapenda kitonga sana. Sasa kijana alipenda kitonga. Kuoa akaambiwa, bana sasa ng'ombe wa kuchinja, kuna ng'ombe wa Bwebumbe pale wa bure. Swala kuzika tu, akajua ni kuzika, ni kuzika tu. Na akamfuata Bwebumbe kwamba mzee, nimekuja nimchukue huyu ng'ombe nifanyie sherehe. Aha, Nikifa utanizika? Ndio, nitakuzika. Weka mkataba hapa. Kifika nikifa utanizika. Mkataba ukawekwa. Mbaya, chukua ng'ombe. Akachukua ng'ombe, akachinja, watu wakala, harusi ikachezwa. Jamaa akaondoka na bibi harusi wake. Basi siku zilipita, siku zikaenda. Siku moja kijana akaambiwa Bwebumbe amekufa. Kwa hiyo ni kuzika tu. Swala kuzika tu, kaita kusanya vijana wa leo wanasema akatafuta washikaji wake, wadau waliokula ng'ombe ule washikaji ni jamaa washikaji, jamaa mzee amelala sasa tayari kashaangusha ngoma, twende twende. Kaburi likachimbwa. Prip, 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 prip. Kali Bumbu akazika vizuri. Biashara imeisha, wakatawanyika kwa sababu yule hakuwa na msiba wa kulalia. Kulipokucha asubuhi, kijana anapigiwa kwamba halo, hebu njoo. Bwebumbe yuko juu ya kaburi. Yuko juu ya kaburi. Tulikwambia ng'ombe wa Bwebumbe haliwi. Sasa yuko juu pale. Si ungefanyaje? Kijana Bwebumbe yuko juu. Na wakafika wakasema, sasa labda tulichimba kaburi fupi, tuchimbe tena. Wakachimbua refu la kushusha na kamba. Wakamshusha. Wakazika vizuri na wakaweka na mawe ili kama hata kuna nini basi hiyo biashara ishindikane. Wakashindilia. Wasela wangu hapa ni kushindilia tu, maana hapa tunaona kuna kuzinguana hapa. Wasela wakashindilia na mawe, kanyagia, shindilia, mwaga na maji kabisa, pashindilie pawe kama sakafu. Pakashindiliwa. Pakawa kama sakafu. Wakaenda. Asubuhi Bwebumbe yuko juu. Hatari sana. Kijana akasema sasa huyu inabidi akatupwe baharini. Maana hapa ndani ishakuwa shida. Sasa ya baharini nitamalizia kesho. Mizimu katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka hawa watu waliandika wakakubaliana. Na wakati wanayafanya haya tayari mizimu ilikuwa inaangalia, yani mashetani na mapepo yalikuwa yanaangalia, sema huyu jamaa lazima tumle. Na huyu Bwebumbe tayari alikuwa ni kiongozi wa mashetani, kwa maana ya kwamba wako waganga wa kienyeji na wamemeza hirizi. Halo? Yaani wanameza kitu fulani hapo. Kule Tanga wanaita miuku. Yaani hata umpige mkuki hafi. Hata umchinje, piga panga hamna, linadunda. Mpaka kije kifo cha Mungu ndio kitamuua. Sasa huyo ukikutana na mtu mwenye mapepo ya aina hiyo, shughuli yake ni kubwa. Ndiye alikuwa Bwebumbe. Kuna wakati watu wanasema kuna hali ya kutokufa, kwamba mtu anakufa lakini mahala fulani anaonekana anaishi. Siku moja mwanajeshi mmoja alifariki, alikuwa binti, na sasa wakamsafirisha kwenda Bukoba nyumbani kwao akazikwe.
Walipofika yule baba akasema, subirini hapo hapo kwanza, msiingie ndani, subirini hapo. Ah, mzee tunataka kuwahi na nini, tunajua mambo ya kijeshi, tunataka kuwahi turudi na nini. Anaambia subirini, si mmekuja kuzika? Subiri. Si mmekuja kuzika mtu amekufa, subirini. Mzee akaingia huko kwenye vitu vyake, sijui ni vitu gani akaingia navyo huko, mizimu katika ulimwengu wa roho. Akaja na maji fulani na vitu fulani, akasema haya, fungueni hilo kaburi lenu, fungueni jeneza hapa kabla mjaingiza, msiniletee mashetani nyumbani, fungua hapa. Jeneza likafungua, jamaa akapiga nani hivi, alipiga maji hivi, akaruka mbwa, mbwa akakimbia. Wanajeshi akaambia mwanangu njoo hapa. Binti anatokea. Kumbuka hao ni wanajeshi, wamebeba jeneza, wanajua mbeba mtu kumbeba nini? Umbwa. Mizimu wapo katika ulimwengu wa roho na wanawezana wenyewe katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Akaambia bwana, salamu zao nendeni tu, rudini mwende, huyu atakuja baada ya kuwa tumemaliza mambo yetu hapa. Atakuja, hajafa, yuko jeshini kama kawaida na atakuja. Mliopeana huko mtajuana wenyewe, lakini yeye atakuja kwa nafasi yake ile ile. Halo? Na alienda. Watu wakabaki, jamani, tulipeleka msiba. Sasa ilikuwaje? Mimi nipo. Hii dunia ina mauzauza mengi katika mizimu, katika ulimwengu wa roho. Na usije ukajifanya kwamba oh, mimi ni Mkristo sana, wachawi hawapo. Wapo. Kama madhabahu yako haijasimama vizuri, kama unataka ufanye testify leo jioni, waje wakuchukue waende na wewe msanga mkuu. Yaani kama unajua madhabahu yako haijakaa sawa sawa, usije ukajaribu. Wapo. Wataondoka nawe msanga mkuu. Halafu utaelewa maji utayaita ma badala ya maji. Wapo katika ulimwengu wao wa roho na mizimu, wapo kabisa, wala sio kutafuta. Kwa hiyo hali ya kutokufa, watu wameaminishwa ya kwamba wafu wakifa hawafi kabisa, ila wanapelekwa mahala fulani ambapo watatunzwa, na hapo aidha watatakaswa kwa moto ama wataelekezwa namna ya kufanya ili wajitengeneze waende ahela ama patakatifu, waende mahali ambapo watapewa fursa. Hakuna mahali pema peponi kwa mtu aliyekufa. Wafu wote wapo katika makaburi, au ametenda mema, ametenda maovu, yupo katika kaburi akisubiri hukumu ya mwisho ambayo inaitwa ni mauti ya milele. Hii mauti ya kuaga dunia ni mauti ya usingizi ambapo kila mtu atalala. Lakini ipo mauti ambayo ni mauti ya milele ambayo watu watachoma moto katika moto wa jehanamu. Hiyo haina kusema ya kwamba oh, mimi sijui ninajitetea. Mauti ya milele inategemea na maisha yako uliyoyaishi, ndiyo yataeleza uishi milele ama upotee milele. Sasa wafu hawajui chochote, wako makaburini, ni mifupa iliyokaa hapo. Na kama wafu wako wanajua chochote, Wahindi wakifa, Budha hawa wanachomwa. Hata pale Dar es Salaam kuna mahali pa kuchomea. Ukienda kule upande wa baharini, Pastor Mbwambo pale utaelewa, kuna sehemu ya kuchoma. Ukishakufa unawekewa kuni na mafuta ya samli. Kwa hiyo unamiminiwa debe la samli pale, alafu kijana mkubwa atawasha moto, linaungua mpaka linakuwa jivu. Kisha wanachukua kale kajivu wanatia kwenye kachupa. Kale kachupa katapelekwa kule kwao Bombay, kwenye familia, kwamba huyu ndiye marehemu fulani. Wanaenda wanakatunza kwenye kabati. Halo? Kwa liko kabati la kutunza vichupa vya kina marehemu, majivu yao pale. Alinieleza dada yule pale kwenda Kilimanjaro, wanachukua udongo wanaenda wanatengeneza kaburi nyingine. Sasa wale wanachukua kajivu, majivu mengine yanamwagwa baharini. Sasa wafu wa Wahindi wenyewe hawakai mahali pema peponi, hawaendi. Mbona wanachomwa? Haya, tuchukulie hiyo. Fisi amekula mtu. Jana tulizungumza habari ya mila. Ikaonekana kule Ukuriani kijana akiwa amefanywa tohara akafia huko kwenye Toharani huko kwenye amefia huko, halendi kuzikwa, anaacha fisi wanakula. Wamejishindia menyu hiyo fisi. Huyu fisi amekula menyu ya mguu kaenda, huyu amekula menyu ya mkono ameenda nao huko, huyu amekula menyu ya nini. Sasa mahali pema peponi pa huyu marehemu pako wapi? Halo? Vitu vingine vinahitaji kutumia akili ama kamasi tu, kwamba wafu hawajui neno lolote. Na watu wamefanya mradi. Kuna mahala pengine watu watasema ukitaka mfu wako aombewe kutoka mahali pa utakasaji, yani purgatory, utatoa sadaka ya shilingi 700,000. Kuna kitabu fulani kimeandikwa African Traditional, kimeelezea habari hizo, kikagusa namna ambavyo watu wanafanya biashara na roho za watu. Yaani mtu anaeleza kwamba ukifanyiwa maombi ndugu yako atatoka kwenye mateso ya moto, atapata nafasi ya kwenda patakatifu. Sasa anatoka akipitia shimo gani? Kwamba huko chini ya ardhi kuna njia watu wanapita, labda wanatembea, na hatimaye wakifika huko wanaitwa patakatifu. Mahali pengine wanaambiwa mtu akiingia kaburini kuna adhabu ya kaburi, atapigwa lungu na Jubrili anamwambia kul, sema kul. Yaani yule mtu wa kaburini amekufa na juu kuna tani 7 za udongo, alafu eti anaweza kuulizwa sema kul. Adhabu ya kaburi, unapigwa rungu, unaulizwa kwa nini huku ulikuwa huendi swala 10 na kwa sababu gani ulifanya kaburini kule. Jamani, acheni kudanganya watu. Hello? Tusidanganyane bwana. Wafu wakisha kufa hawana walijualo. Whether wanapigwa rungu ama wanafanyaje, hakuna maisha ndani ya kaburi. Panaitwa Sheol, mahali pa kuzimu, mahali ambapo hapaonekani kitu, mahali ambapo ni Sheol, mahali ambapo hakuna mawasiliano, sehemu ambayo hakuna namna ya kukutana na mtu yoyote. Na mwandishi anasema wewe kijana, upatalo kulifanya lifanye ukiwa hapa duniani, maana huko kuzimu uendako hakuna kazi. Halo? Hakuna nini? Hakuna kazi. Habari gani watu wanapoenda kwenye makaburi sasa kufanya ibada pale? Watu wamekalilishwa ya kwamba mapenzi ya yule mheshimiwa aliyokuwa yuko pale, sasa kama mambo yameenda vibaya, mtu ndio aenda atengeneze kaburi alipalilie palilie. Alipokuwa hai hukushughulika naye. Akisha kufa unaenda kupalilia kaburi na kulijengea nyumba nzuri. Hiyo haibadilishi laana. Halo? Laana hufanyika mtu angalipo. Kwa hiyo swala la uhai ndani ya kaburi halipo. Pale pamejaa mifupa inasubiri ufufuo endapo huyu mtu atakuwa ametenda yaliyo mema. Huyu mtu anarudi mavumbini kama alivyokuwa mavumbi. Wakati fulani wanasayansi walijaribu kuona mtu anapokufa nini kinatoka. Hivyo akachukuliwa mtu ambaye amekaribia kukata roho, wakamwingiza katika kioo ambacho kilikuwa hakina nafasi ya kutoa pumzi. Yaani hapa hakuna hewa inaweza, kioo kizito kabisa. Wakamweka mle, kisha wakaleta mamitambo waangalie mtu akifa na nini kinatoka. Wakaweka pale. Sasa jamaa anapambania roho yake, anapambania. Alipojinyoosha tu kutoa pumzi ya mwisho, kile kioo kilipasuka ta! Na hawakuona kilichofanya nini, kilichotoka. Yakakubaliana, yeah, there is something going out. Ni nini? Hakuna. Hey, kama kuna kitu kimetoka, na sio simpasuka, kimetoka nini? Hakuna aliyeona. Biblia inasema mtu hufa huifariki dunia na pumzi ama ile roho humrudia nani? Aliyeitoa. Sasa inamrudia aliyeitoa. Mungu alipokuwa anapulizia uhai, alipuliza kwa pua, kwa mdomo? Alipompulizia Adamu ilikuwa kwa pua ama kwa mdomo? Jamani, simjibu darasa hili. Alitumia pua ama alipuliza mdomo? I hate the class like that. Sikiliza.
Sikia, sikia. Mlishaona mtu amezima? Kazima hivi. Mlishaona eh? Analazwa alafu watu wanaekea mdomo wanampulizia, anampulizia alafu anaanza kufanya nini? Mlishaona hiyo eh? Eh? Alafu jamaa linaanza kupumua. Linaanza kuhema. Mliona hiyo eh? Ndicho kilichofanyika. Mtu anapozimia tunaweka mdomo wetu na mdomo wake sambamba, tunampulizia, kisha tunaanza kumsaidia yale mapafu yake yaamke, alafu anaanza kupumua. Sikiliza. Mwanadamu ama ule udongo Mungu akaupulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Kwa udongo jumlisha pumzi sawa sawa na nafsi hai. Nafsi hai ama udongo toa pumzi sawa sawa sanamu, haina uhai. Na kwa habari hiyo sasa, habari ya kifo, hakuna maisha ndani ya kaburi. Mtu akisha kufa amekufa kwa mujibu wa Mhubiri. Mhubiri ametueleza yote haya ambayo ni mambo mengi tumekuwa tukiyasoma na kuyaelewa. Anarudi mavumbini, hana chochote anachokijua. Lakini pia Biblia inatueleza wazi ya kwamba hii roho inayomrudia Mungu hairudi kwamba sasa Mungu anapanua mdomo, roho wafu wote anameza, roho imerudi. Hiyo imemrudia Mungu. Duniani kila siku wanakufa watu wangapi? Halo? Wanakufa watu wangapi duniani kila siku? Hundreds and millions wanakufa. Kwa Mungu yeye ni Mungu akupanua mdomo tu. Oh, roho yangu imerudi. Oh, imerudi nyingine hiyo. Oh, imerudi. Sio Mungu wa aina hiyo. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo huyu mtu anakufa, pumzi yake inatoka. Ina hengi hapo tu. Iko ndani ya mwenye mali yake. Yaani iko hapo tu na mwenyewe anajua kwamba haya nimeona iko hapo, imetoka. Ina hengi. Tukichukua pump ya kujaza upepo kwenye baskeli. Alafu baskeli ikatembea ikafika hapo ikapata pancha. Ile pumzi imerudi kwenye pampu eh? Eh? Tuchukue tu. Tuchukue jambo tu la urahisi. Pumzi imerudi kwenye pampu. Lakini aliyotoa pumzi tairi ikajaa ni nani? Si ni pampu. Sijawahi kusahau. Mwaka fulani nilikuwa naenda shule, tunaenda shule hapo. Mzee mmoja ana hela zake kwenye sio kwenye kanzu ama kibaka, akapitia zile pesa. Akachomoka nazo. Sasa baada ya kuchomoka na ile hela, ilikuwa Ikarus Kumbakumba. Haya magari mnayoyaita hapa sasa hivi mwendo kasi eh? Yalikuwepo tangu miaka ya 70, 78 yalikuwepo. Tunapanda Ikarus Kumbakumba kuja Gongo la Mboto huko. Inakata hela kake, mzee amepigwa, hela imeenda. Akaenda kwa dereva akasema, bwana ukiona mtu wa baskeli hapo ana pampu simama. Dereva kweli akaona mtu mwenye pampu na baskeli akasimama. Akaambia basi, akaenda kwenye mtu wa baskeli akamwambia, bwana samahani bwana. Naomba nitoe baskeli yako upepo alafu nijaze upya. Akasema hamna shida. Akatoa pss. Akafunga kile kimnani akaanza kujaza. Shik, shik. Anapojaza ndani mle kibaka tumbo linasogea. Kuna wataalamu duniani humu ni hatari sana. Akasema mzee subiri kidogo. Mjinga unachukua hela yangu tumbo kipila. Ambia sio kia hela inaibiwa, leta hela yangu hapa. Akachukua. Mzee akaenda akatoa upepo tena. Akamjazia jamaa vizuri na maisha akafanya nini? Akasema naziweka hapa njoo uchukue tena. Nani hata watu walikaa mbali kumsogelea mtu huyu ni hatari. Sikiliza. Sikiliza. Pumzi inapotoka ina hengi tu hapo kwenye dunia ambayo ni mali ya nani?
Usidanganywe kwamba kuna mahala peponi pumzi zinaenda zinakaa. Na unashangaa mtu kabisa Mkristo naye anasumbuliwa na mfu kwamba inawezekana kuna mahala marehemu ameenda. Hakuna. Na ndio maana sasa wakati wa ufufuo Bwana atasema kila roho ile iliyotoka kwa marehemu wake ni saa ya kurudi sasa, hukumu imekuja. Biblia anaelezwa nabii Ezekieli. Ni Ezekieli ama ni Isaya? Mambo nayo yako mengi, kichwa cha wazee hiki kimeanza kuwa na changamoto za kusahau. Ndio maana tukiambiwa miaka fulani tuna staff. Kistafu staff, maana brain inaanza kuwa na matatizo ya kusahau. Anasema akapita katika bonde la Tekoa, akakuta mifupa. Akaambiwa Ezekiel, mifupa hiyo inaweza kuwa watu, akasema hata sijui. Akasema basi utajua mimi ndio naitwa Mungu. Akaleta upepo, upepo ukaja. Kufika pale mifupa ikaanza kupata mishipa ya damu. Ghafla nyama zikafunika. Likasimama jeshi kubwa, watu wakiwa hai. Kilichokuja ulikuwa ni nini? Upepo. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wafu hawajui jambo lolote. Mtu akishakufa amekufa na kumbukumbu lake limetoweka. Anasubiri ufufuo aidha wa haki ama wa kuangamizwa milele. Mwenye swali, hoja, nyongeza katika kifo aulize. Maiki itembee. Swali, hoja. Labda kuna babu yako anakutokeaga, anakueleza mambo, unaona ni yale yale. Anakuambia utafaulu mtihani, umesikia mjukuu wangu? Mimi ni babu yako, mtihani utafaulu. Na kweli unamuona ni babu mwenyewe. Na kweli ukienda kwenye mtihani unafaulu. Je, ni babu kweli? Na mbona imetokea umefaulu na uliongea naye? Haya, tupeni mambo hapo kutoka kwenye kutano. Alafu kesho msiba unatokea hapo, tunakuta unatusumbua wachungaji na wazee wa kanisa, wakati wafu hawajui lolote. Unajua mchungaji, babu yangu nilimpenda, mashada ya maua nitamwekea. Hajui wala hasikii. Mashada ya maua ya nini? Unajua mkiweka jeneza kichwa kiangalie magharibi, haelewi wala hasikii. Kiangalie mashariki, kiangalie kusini, hajui shida iko wapi. Tukisafiri na gari, unajua lazima miguu yaangalie mashariki, jeneza likae namna, haelewi wala hajui. Shida mko nyinyi, tuna wachawi wenzenu mlioko humo ndani ya gari. Kwa sababu pale ndani mnasafiri na wachawi wengine. Wanaopindua gari ni wale wachawi mlioko nao mle, sio marehemu huyu. Na hapo huwa wanapenda sana, mashetani hujikusanya wote mahali msiba unapokusanyika. Na ndio maana zikiwepo nguvu za kiroho, wale mashetani ambao wamejikusanya aidha kwa mtu ama kwa nani, wanadondoka. Angalia usije ukaanguka msibani una pepo. Hello? Ti. Mimi wanasema mpelekeni tu pale kwanza, halafu maisha mengine yataendelea. Lakini hii spiritualism haikai hivyo. Yapo hayo, yapo na yataletwa, na watu wameanza kuaminishwa kwa kutazama sinema na vitu mbalimbali ambavyo zinatengenezwa movie za aina mbalimbali. Mpaka kuna movie za mazombi, si mnazijua? Zinatembea jamaa, nyama zinadondoka na hata haziishi. Lakini basi zote hizo ni kutaka kuaminisha kwamba kuna uhai mahala fulani baada ya kifo, lakini hakuna kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo hizo ni roho za mizimu, na watu wataaminishwa hivyo, watakuwa wanaenda wanatazama mambo fulani, alafu wanaamini kwamba babu yao ndio anaongea nao ama baba yake. Kwa hiyo tukapewa tahadhari sasa kupitia Pambano Kuu ama The Great Controversy, tuwe makini kuongea na mizimu na mashetani. Ongea na Roho Mtakatifu, atakueleza ukweli kuliko kuongea na mizimu na mashetani. Na hata imefikia mahala wa Kristo kabisa wanaacha kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ambao leo waganga wa kienyeji wamevaa majina ya Kikristo. Wanasema utakanyaga chumvi, utapewa kitambaa chenye upako, kuna keki ya upako, kuna juisi ya upako na kadhalika. Wapo hawapo?
Na hata baadhi ya Wasabato wamehamia huko. Kama Msabato kabisa ana chumvi, unichukulie na chumvi yangu imeisha, na yale maji mengine uniletee chupa moja. Halo, huo ni uchawi. Baba yetu mtakatifu, mfalme wa rehema, tunayaweka haya wazi kwa idhini yako, ili wana na binti zako watambue, kisha wakimbie kutoka katika anga za shetani, waje mbele zako wakikuamini katika roho na kweli, ili baada ya kuwa tumeyafahamu haya na kufahamu mambo ya kifo, tuweze kusimama katika kweli, tukiliinua na kulitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
BWTV, BWTV.